Imekuwa ikipata nafasi sana kuzungumziwa kwenye platform tofauti tofauti wiki nzima. Ninaye Gumbo ni moja kati ya mtu wa karibu sana wa Mzee Abdul. Kuna mambo mengi sana ambayo nataka kuzungumza naye. Mimi nasema kama mtoto wake kwa sababu tumeona mara nyingi wanakuwa wako pamoja, lakini pia kuna nyimbo ambazo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana Mzee Diamond yumo ndani akiwa ameimba, lakini ameimba na huyu Gumbo ambaye anapiga naye story hapa. Bwana, inakuwaje?
Fresh ndugu yangu, sijui wewe.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Wewe ni mtoto wa Mzee Nasib ama ni rafiki wa Mzee Abdul?
Mimi rafiki wa Mzee Abdul, mimi sio mtoto. Yeah, wa Mzee Nasibu.
Ukaribu wako wewe na Mzee Abdul labda unaweza ukatuweka sawa hapa, ni ukaribu wa vipi?
Ukaribu mimi na mzee, unajua kuna ile mtu kutokea kumpenda, unaweza ukawa baba ile ukatokea kijana fulani kumpenda na tabia zake nini, ndio kilichomkuta yule mzee. Kajikuta mimi ananipenda sana, ndio maana kila sehemu lazima atake kuwa na mimi. Popote anapoenda lazima atanipigia simu, mwanangu nataka twende huku. Siwezi kumkatalia baba, lazima nimuendo kwa kipindi hiki kigumu. Yeah.
Ni kwamba sio mara ya kwanza kukuona uko Bennett sana mzee, japokuwa sasa hivi inaonekana pia uko Bennett naye kuanzia mwaka jana. Kuna kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukajiona uwe karibu na Mzee Abduli sana sana?
Mimi faza kutokana, unajua unaweza kwa mtu unafuatilia saa nyingine hata interview zake anazoongea katika mitandao nini, unamuona mbona mnyonge mnyonge sana na kuwa mnyonge mnyonge sana. Basi acha mimi nijisogeze upande wake, niwe mtu wake wa karibu sana kidogo kumfariji yani. Kwa hivyo yeah.
Pamoja na mambo yote ambayo yamekuwa yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye na mtoto wake na familia pia ya mtoto wake. Bwana, haya ni mambo ambayo nadhani kwa sababu wewe ni rafiki wa Mzee Abdul utakuwa unafahamu, labda pengine Mzee Abdul hakupata nafasi ya kuyazungumza kwenye media yoyote kutokana labda ya kuhofia vitu fulani fulani. Nadhani kuna vitu fulani ambavyo mzee atakuwa amekudokezea kwa kidogo hasa. Unaweza ukazungumziaje haya mambo ambayo yanaendelea? Labda pengine kwa upande wako unafahamu yamesababishwa na nini hasa?
Mimi nasema ya mambo ambayo yanaendelea moja kwa moja naweza nikaongelea hii kama radhi au laana ambaye mama yetu sasa inamkuta, kwa sababu wanakuta vitu ambavyo wanavyoongea kwamba havina maana kwa jamii. Si umeelewa? Kipindi chote iko ulikuwa wapi mpaka uje kuongea sasa hivi? Ambapo kwa sababu mimi nitachukulia kwa jinsi alivyoongea, kwa sababu kama mtoto labda hana hali fulani, labda tajiri, si umeelewa? Labda naye mama yuko vizuri, kaona huyu mzee hapasi kusaidiwa, anaona labda akisaidiwa mzee yeye kuna vitu kwake vitapungua. Kwa hiyo ndo maana najitahidi sana kuweka kizuizi baina ya mtoto na mzee. Sijui umenielewa? Ili asimame yeye kama yeye. Mama anavyoonekana ni mtu ambaye anapenda sana madaraka, anapenda yeye kuwa mtu fulani. Sijui umenielewa? Anapenda yeye kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kwa sababu hata ukimfuatilia sana mama, hata maongezi yake anakuwa anaongea, mimi Diamond niuzi namchapa hata kibao. Sasa atuletea mapicha picha, umri kama ule mchape kibao. Ya, kwa mama ni mtu ambaye wa hivyo anapenda sana vitu fulani, naweza kusema kama sifa, yani niongee hivyo sifa. Yeah.
Unahisi labda sifa hii imetokana na hiyo hela tu ama kuna vitu vingine ambavyo viko chini ya kapeti ambavyo watu wengine hawavifahamu?
Hii sifa imetokana kwa sababu ya pesa. Hata mzee nikija nikaga nikiongea naye ananiambia kwamba kitambo akwaga vile. Ila toka anze kuwa na pesa kwamba ni mtu ambaye amechange. Sijui umeelewa? Ni mtu ambaye amechange. La, kama issue ilingekuwa labda walitaka kuifanya iwe waue ile mzee ambapo wanazungumza kwamba mi Diamond anisaidii, sijui umeelewa? Sipati msaada wote. Kama issue walitaka kuiua, mimi naona cha msingi wangefanya kimfumo mwingine, sio mfumo huu. Mfumo huu sasa umekuta kwamba umemkosi sasa hivi. Matusi anashambuliwa hivi na hivi, unajua ile. Yeye kilichotakiwa kwamba kuua mfumo mama, sawa. Alichotakiwa kufanya kwa sababu alihisi labda Baba Diamond anawachafua na Harmonize naye anatilia msumari pale pale. Pale pale kwamba mama anafurahi sijui baba analia. Sijui umeelewa. Wakaamini kwamba akifanya hivi kwamba mama labda akisema Mzee Abduli Diamond sio mtoto wake. Umeelewa? Kwamba hata waandishi wataacha kumfuata mzee na imada itakuwa imekufa. Kwa sababu issue katikati Diamond pia ukiacha ili kwa kama inamchafua, umsaidii baba yako. Alafu Harmonize ni msanii mkubwa tu ambapo akifanya kitu kinatembea. Sio umeelewa? Hii issue saa nyingine labda akadiscuss kuna tukifanya hivi inaweza ikawa nzuri. Ina maana mama akishasema Mzee Abduli sio baba Diamond, wote ndio kumlazimisha Diamond amsaidie mtu ambaye sio babake, kwani lazima kumsaidia mtu siali?
Kwa hiyo kama lengo labda tunasemea mfano kama ilikuwa ni hivyo lengo, basi kuna kitu ambacho wamekosea. Sijui umeelewa? Wamekosea ingoma kama imegeuka sasa. Na kwa kuangalia upande mwingine, kwa mzazi mwenye akili, unapotaka hata kukiua kitu hiki uwezo ukatumia njia hiyo. Kuna njia nyingi za kutumia. Uwezo ukatumia njia hiyo. Mimi naona ni hilo tu sana sana, mama kakosea. Ya, inapaswa amfate mzee Abduli amuombe samahani. Si umeelewa? Umeelewa? Leo mama anaweza akajivunia kwamba mimi kwa sababu nipo na Diamond mwanangu anafanya hiki, anajulikana sehemu mbalimbali, nikichuka mimi kweli mama Diamond atambue kesho atakuwa yupo huyo Diamond. Kwamba tunaona mifano, tunaiga mifano kwa watu, tujifunze kwa watu. Alikuwepo marehemu Kanumba, mama Kanumba japo alikuwa na majivuno, leo Kanumba yuko wapi? Umeona? Kanumba yuko wapi? Hakuna kitu. Umeona bwana. Afa na umaarufu wake, mama kabaki kama mama wa Kanumba. Si umeelewa? Kwa hiyo hata yeye basi angalie hivi vitu tu tuna nani hapa duniani tu vipo. Uziki unavo. Uziki unavo. Yeye hata anaposema kwamba labda anachukulia mfano anasema kwamba yule ni mzazi sijui mlezi aliyomlea Diamond sijui, si ndio hivyo? Mbona kuna watu wanakuwa kwa wazazi wanawalea watoto ambao sio wa kwao, mbona anakuwa na watoto anasaidia? Anaposikia tu mimi mtu fulani kanilea hivi yule baba yako alikuwa hivi, mbona anamsaidia? Kwa nini hii session iwe ngumu sana? Basi inawezekana labda baina ya mtoto na mama kuna kitu kinafanyika, labda ameambiwa simsaidie mzee.
Kitu gani hicho?
Hatuwezi kufahamu kwa sababu si rahisi. Hakuna mtu ambaye anayependa babake akapata tabu. Kila mtu anapenda babake aonekane katika macho ya watu kwamba da, huyu kweli baba mtu fulani. Si umeelewa? Hata wewe unapokuwa na mtoto wako, unamiliki mtoto wako, unapenda muda wote awe smart. Akitoka da, yule mzazi anampenda sana mwanawe yule. Yaani hakuna mtu ambacho, kila mtu kuna sifa fulani anazipenda katika damu yake. Ila wewe shangaa Diamond kweli damu yake tukija kibinadamu si sawa, anamkosea mzee. Yeah.
Unahisi labda ile mwanzoni ambavyo ilikuwa ikizungumziwa kwenye media labda ilikuwa labda ni kiki ambayo ilijaribu kuitengeneza baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa mzee Abduli bali na baba yake ambaye anaitwa Nyange. Unahisi kama ile ilikuwa ni kiki sahihi ya kuizima ama walitaka kuifanyaje fanyaje ile hasa kwa ukiangalia wewe na mzee story ambazo mnapiga piga
Ndio maana anasema kila mtu ana upeo katika kichwa chake. So kila mtu kichwa chake ndo serikali yake. Waliamini kwamba inaweza ikawa hivyo, ila issue imebadilika, imewageukia. Waliamini ila imewageukia. Si umeelewa vizuri? Yeah.
kwa sasa hivi ambavyo ukikaa na mzee huwa ni mtu wa staili gani ama kitu gani ambacho anakiwazia kwa sasa hivi ambavyo unapata time ya kukaa naye kupiga story kitu kingine kama hivyo, sababu ni mshikaji wako useme.
Mzee sana sana kwamba anakuwa sometime anakuwa hamna mtu ambaye kitu kama hicho kisimuumize anaposikia, kwa sababu kama mama yule amemdhalilisha kwa upande mwingine, amemdhalilisha mzee. Kwa mzazi unapokuja kuambia mwisho wa siku sasa damu yako mtoto lazima ujisikie vibaya. Japo unaweza kaona mzee sometimes yuko happy nini, lakini kwamba anakuwa ana yake moyoni mwake. Si ndio tuweza karibu damu mwingine, mimi naambia tufaza damu ya mtu haipotei bure. Yaani atafanya afanyalo ile damu yako. Ndio maana hata watu wanaomshauri mzee akapime na DNA kwamba mimi namwambia mzee usipime DNA. Upime kazi gani wakati kitu kinajieleza? Kitu chako ukapime kiasi kitu gani? Ah, unaweza kaenda kupima kule akatoa pesa. Mama kaonga pesa, wewe nani utapata nini? Si ndio atakuwa yale yale. Si bora usipime. Kama mtoto, kwa sababu Diamond sasa hivi sija na miaka karibu 31 bro. Umeelewa? Ana upeo wa kufikiri, anajitambua yeye nani, sawa, nafanya nini. Na mpaka sasa hivi Diamond hakuna chochote alichokiongea. Kwa hiyo kwamba mzee, kwamba namwambia mimi kwa sasa hivi tumsikilize au msikilize kwanza mwanao anazungumza nini. Usihukumu kitu chochote kile. Wewe dili na nani? Na mama. Basi. Yeah, hivyo.
Na swala zima la kuhusu kwa mambo ya jina, maana nilisikia mzee akisema kwamba kwenye jina la Nasib labda Diamond asiwe analitumia tena hii. Msimamo wake uko vipi sasa hivi kuhusu jina hilo?
Ndio maana nakwambia kila ninavyokaa na mzee, namshauri asimhukumu Diamond. Hakuongea kitu chochote. Yule aliongea ni mama. Tuwezi kujua na mabefu yao saa nyingine huko wenyewe, wana mivisasi yao. Siku zote mtoto hatakiwi kuingilia ugomvi wa wazazi, yani yuko hivyo. Kwa hiyo aache kama wazazi, yeye abaki kama mtoto.
Ataiangalia hii upande wake. Akiona umiso babangu kamwaga, it is okay. Kuna watu wanatafuta mababa. Tunaona yule dada yule yuko Marekani, sawa? Kaja tukutaka baba wa hiari kwa mzee. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo kwamba wanahitaji kuwa na mababa. Unaona unapomchezea baba, mama anapoteza kitu. Anapoteza afu anamharibia mtoto, anamchafua. Yeah. Sababu ukija kuangalia sasa hivi kwamba hata Diamond ajiangalie kwamba anaweza akapoteza baadhi ya mashabiki. Kuna watu jue sometimes sisi tunaishi mitaani huku kwamba tunakuwa tunaona mimi tena sio Team Mondi. Mshamba yule. Bila mimi naambia kwamba msimhukumu yule. Yule bado hajaongea kitu chochote. Nyie dilini na mama. Kwa mama anamchafua mwanawe. Hajengi, anabomoa. Yeye anatakiwa mfuate mzee, amuombe samahani, akili kosa yaishi. Hata kama sio ndani ya media, wafuatane ile kitu fotati. Iko hivyo.
Hebu fahamu mzee Abduli ni mzee wa aina gani sasa mtaani? Sababu kwa maneno mengine yanasemekana kwamba mzee alikuwa mzee wa bata sana, mzee wa toto sana, design kama hiyo, sababu kutokana na soga zake labda mzee vile alivyo. Mzee Nasibu, labda swali hili nirudishe kwako, ni mzee wa aina gani sasa anapokuaga maisha na stori zenu ambazo mnakuwa mnapigaga mara kwa mara?
Mzee Nasibu ni mzee fulani ambaye fair, anacheka na kila mtu. Yaani labda mimi natambua sifa hiyo. Kwa sababu anapoishi mzee Nasibu hakuna mtoto atakayemwongelea vibaya, hata awe mtoto mdogo, kila mtoto amuongelea kwa mazuri. Kwa hiyo iko kama hivyo. Yeah.
Totos.
Hiyo sio kutambua, afu hamna mtu asopenda totos. Hata wewe unapenda totos. Mtu yoyote yani anapenda totos.
Kwa hiyo anapenda yeye.
Anakwambia siwezi kujua. Kila mtu
Sababu inasemekana kwamba mzee Nasibu alikuwa na zamani alikuwa na kipato kizuri tu, alikuwa na gari, biashara nzuri, lakini design kama vikaja vikapotea ile. Labda pengine totos hivi ni hivi ndio visababisha mambo yote yakawa hivyo, na mzee akaonekana kama maisha yake sasa hivi yako sawa hivi.
unajua, mtu unajifunza kutokana na kosa. Sijui umeelewa? Unapokosea ndipo unapojifunza. Kwa hiyo kama alifanya, alishajua kateleza. Sawa? Ina maana hawezi kufanya tena, kurudia kosa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hayo mimi naona tuachane nayo. Hayo kama alikuwa kitambo ya kitambo yashapita tayari. Tunaganga yajayo. Ndio maana ukaambiwa tuigeni mifano kwa watu wa nyuma waliopita, ili tusifanye kama wao. Usimuona sasa hivi nani Mr Nice japo alikuwa Mr Nice sasa Mr Zamani wa zamani. Kwa tusiige ya nyuma.
Swali la kizushi. Mzee Nasibu hajawahi kukutuma siku moja ukamwitie binti? Mzee Abduli,
Awe mzee ananiheshimu sana. Hawezi kuniambia michongo hiyo hata siku moja mimi. Hata siku moja hawezi kuniambia michongo hiyo. Hiyo mimi nikamwita demu. Babu mimi nimekuwa kuadi. Hata dini haisemi hivyo. Hawezi kwanza kuniambia mimi kitu hicho. Ananiheshimu na mimi namheshimu. Tunaishi hivyo. Yeah. Niheshimu namuita baba na nyumbani kwamba mzee huwa anafika kwa faza anamjua. Kwa hiyo mimi hata ninapokuja kwa mzee kwamba anajulikana kwamba yuko nyumbani. Si umeelewa? Na kurudi kwangu kwamba mzee anaweza akanichukulia pikipiki, bwana rudi nyumbani kapumzika. Yaani kwamba iko hivyo, mimi naishi naye kama baba. Kwa hiyo mengine mimi hawezi kunituma, anaweza akakutuma wewe, sio mimi.
unahisi labda huyo ambaye inasemekana ndo baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye tunamjua kama Nyange, Mzee Nasibu anamzungumziaje yeye huyo Nyange ambaye inasemekana ndo baba mzazi wa Diamond?
Wewe kwani ukimwangalia yule Nyange yule, sawa, unaweza kuandika hujui, kusoma hujui, kwani hata picha huoni? Mbona kuna mtu katokea kafana na Diamond atakuniambia yule mtoto wa mzee? Au yule afana Diamond naye mtoto wa Nyange? Kwa hiyo duniani wawili wawili. Kwanza mimi sioni hata mtoto mzee anachomfananisha naye si mzee Nyange. Hajafanana naye kwa kitu chochote. Ila muangalie mzee Abduli. Kwanza ukiangalia swaga, ukiangalia tele ongea Diamond, mzee ana style hizo yani. Shingo kufanya hivi Diamond ile style hizo anazo, akitembea kuchapa mikono mzee naye style hizo. Kwa hiyo nataka kuniambia mzee kamwiga Diamond. Mtoto hapo ndo kaiga swaga. Ile damu yake babu. Mtu chake chake. Yaani kimoja hapo lazima kitafanana tu. Ndo kama hivyo unavyoona kwa Diamond na yule mzee kuna vitu vinafanana. Wewe uliuliza mzee anapenda nini? Anapenda nini? Mzee anapenda nini?
Totos.
Diamond kwani anapenda nini? Nijibie wewe.
Twende tuendelee.
Tuachane nayo hayo. Tuachane nayo.
Kwa hiyo naambie Diamond mtoto halisi na huyo Nyange si nini sie.
Huyo Nyange sio Diamond babake mzee Abduli. Mama kakosea.
Mpaka dada yake anamlaumu. Dada yake mdoto anampigia simu mzee.
Queen.
Bisandra dada yake Mama Romy Johnson anampigia simu mzee, anakuambia yule mdogo wangu unaweza kapagawa na hisi. Yeah, iko hivyo. Acha nikwambie tu kweli. Yeah.
Bwana Gumbo, mimi ufahamu kitu kingine mpaka kufanikiwa kumweka mzee kwenye nyimbo yako. Ilikuwaje?
Unajua bwana, mimi niliangalia station ya mzee jinsi ilivyo, umeona bwana, nikaangalia mazingira yake, nikaona mzee hapa kitu fulani katika ngoma yangu kikaa hivi kitakaa sawa. Kweli mzee nikakaa chini nikamcholea ninavyotaka mimi mashairi yangu, ngoma ilo hapo. Mzee anakwambia kakosa mwana pamoja na mama. Na ukija kucheki session ilivyo kwamba ni kweli mzee vote kavikosa. Sijui umeelewa. Goma linaitwa Charanga. Hilo ndo habari ya mjini sasa hivi. Yeah.
Unaambia kwamba ile nyimbo imekuja baada ya hii tukio ama ilikuwaje? Na hapa katikati labda tuweke wazi, imekuja hapa karibuni ama ilikuwa ni ya muda sana?
Hii ngoma sitaki kuficha Tanzania. Hii ngoma ilikuwa ni kidogo ina muda. Sawa. Ila kutokana na ile tukio watu bwana, si unajua bwana watu wana claim. Alafu pia Gumbo kidogo ni mtu fulani amepia watu wanamfuatilia artist. Si umeelewa? Watu kuja, mimi kuja kuiposti ngoma yangu mwenyewe, nimeweka mwenyewe Instagram yangu, status yangu, hii. Baada kama dakika 30 naingia Instagram naona imechafuka. Sasa utamkataza mtu anataka kuposti? Huwezi kumkataza. Yeah.
Na mzee mwenyewe pia analijua hilo na ngoma ile vile ambavyo ipo.
Mzee leo ananiona tu ananiambia da bwana, asubuhi tu hapo nilivyoamka hapa bwana mamako ananiambia ngoma bwana Instagram bwana nimeona sijui akina nani wanaifanya. Kaambia kawaida tu mzee, oh tembea mwanangu. Kawaida wanafaza. Haya bwana.
Hatari sana. Bwana, mimi nataka kuhusiana na wewe kitu cha mwisho. Sasa hivi Queen Darleen labda ana mawasiliano yote na mzee Abduli ambayo sisi wengine hatuyajui.
Ya, kwenye Darling tu amemwambia mzee, alimpigia simu alimwambia sisi wanao tutabaki kuwa kama wanao. Si umeelewa? Mengine wewe achana nayo tu mzee, apotezea usiwajibu jibu, ila sisi wanao tutabaki kuwa kama wanao. Yeah.
Sasa mbona wanasema sisi wanao lakini hawamsaidii hivi inavyotakiwa kama watoto kweli, na wakati watoto wana uwezo
Kwani ushakumhoji kwenye Darling?
mara nyingi?
Ushamhoji? Ulimuulizia kwa kitu? Au uogopa kumuuliza? Eh?
Kwa sababu tunaona maisha ambayo anaishi Queen Darleen na ambayo anaishi mzee wake tofauti. Queen Darleen anaishi maisha fulani ya kifahari kweli kweli, lakini mzee tunaona maisha yake ya kawaida, kama vile picha zinapigwa akiwa anaenda Karume kuchukua viatu, anaingia mtaani anauza. Kwa hiyo watu hawategemei kama yale maisha ambayo ya baba ambaye ana watoto mastaa wawili ambao wana pesa kweli kweli. Yaani ni kitu ambacho hakiingia akilini. Na isitoshe Queen Darleen ana mume pia ambaye mume wake ana hela ambaye anajulikana kama Isiaka, wanakaa kwenye gorofa kubwa sana pale Mbezi na maisha yanaonekana yako hivyo. Omu tufafanulie hapa mzee.
Kwani katika maisha tunaoishi, kwani kitu muhimu sana nini, gorofa au kupata mic?
So kupata gorofa watu wakiona kidogo wamuone hata mzee ajapokuwa hata siwe na gari, ila muone kabisa ile hadhi ya watoto wako ambayo wako nayo Tanzania, ama kwa sababu watoto wa mzee Abduli ni mastaa Afrika, wangependa kuona watu. Tumeona Harmonize amewajengea wazee wake nyumba nzuri na wasanii wengine wakina Alikiba waliowafanyia hivyo wazee wao, lakini hata mastaa wa nje wakubwa wamefanyia hivyo, lakini iweje Queen na Baba Diamond?
Sikiliza, kuna mastaa wako hapa mjini, pesa wanayo, mbona wazee wao huko vijijini tu wanaishi maisha ya kawaida?
Unajua hapo usiongee tu ile nani, hapa tunaongea ile yenyewe kama ilivyo.
Kwa sababu kwamba kuna vitu unataka kunibana mimi sana.
Yaani unajua sikiza, sio kukubana, unajua mimi nataka kufahamu ile kitu. So hapa hatuongei kumtetea mzee Abduli wala kumtetea Queen Darleen na Diamond. Tunaongelea maisha halisia ambayo anaishi mzee Diamond na akiwa na watoto ambao wana pesa nyingi.
Okay sawa. Okay sawa. Unachotaka kufanya wewe, mimi kwenye Daniel ni mbaya. Ndio tunataka kufanya. Mimi unajua dada sister namheshimu na kwamba kila kinachoendelea sometimes ananicheki bwana.
Hapana. Hapana. Kwa hiyo sikiza, kwa hiyo wewe unataka utetee kwa ili mradi mzee asipate faida ambayo ile ambayo inatakiwa ama vipi? Kwa sababu hapa tunaongea kwa faida ya mzee, hatuongei kwa faida ya Queen Darleen wala kwa faida ya tusiongee, kwa sababu usipoongea ndio inazidi kukua lile dudu lile. Kwa hiyo inabidi tuongee ili mradi wajue kosa liko wapi ama pako sawa wapi, warekebishe wapi. Kwa hiyo mtu weke sawa hapa. Unahisi kabisa maisha ambayo anaishi mzee ni sahihi ikiwa watoto wake wako hivi?
Mimi nahisi ni sahihi tu.
Kwa unaishi mzee bora endelee kuishi maisha yale ya kuhangaika, au sio?
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Utalazimisha mtu akusaidie ingawa hataki?
Hapana. Wewe ni mtu wa karibu sana wa mzee. Mzee. Mara nyingi tunaona kwenye nyimbo zako unamweka, nyumbani kwake unaenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utakuwa unavifahamu hapa. Hem, tufafanulie mzee wangu, usipende kupindisha pindisha hichi kitu.
Queen Darleen wana mwendo mzee sometime kuhusu pesa labda za mahitaji mengine madogo madogo. Kusema ukweli nisimuongelee vibaya dada, kwamba huwa anamuokoa kwa vitu kama vile mzee vidogo vidogo, si umeelewa? Ila kwamba vikubwa ukija kumwangalia Queen Darleen sawa, ni msanii mkubwa hapa Tanzania, hana ule uwezo wa kivile kusema ukweli wa Mungu, si umeelewa? Queen Darleen ni wa kawaida sana, sawa.
Tumbo, watakwambie Queen Darleen hana hata uwezo kumwekea hata mzee wake kaduka fulani hivi, japokuwa hata kakuuza mchele, mafuta ya taa nini, ili mradi asiende kufanya zile mishi zake ambazo tunamuonaga Karume.
Kwani ile pia si biashara blaza? Ile anaenda, kwani ile si ile inaitwaje? Duka inaitwaje na ile inaitwaje?
Biashara hivi, biashara ile ambayo anaifanya mzee ya kutembea mtaani na nguo na viatu ni biashara ambayo atakayofanya kijana mdogo kama wewe mzee.
Hapana, wewe unajua inamuingizia bei gani ile?